Chombo tu, mfalme wa pekee, wanitumie kama jinsi upendavyo wewe, kanene kupitia kinywa changu, nami nikaseme na kusanyiko lako kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Tuko kwenye juma la 12, juma la 12. Kichwa chetu cha somo kinasema hukumu ya Israeli. Tutaenda kujifunza hukumu ya Israeli. Maandiko ya somo yatatoka katika kitabu cha Malaki 2:17. Tunaruka tunaenda ile sura ya 3:5. Vipengele vya somo, tuna vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema Mungu atasimama kama hakimu. Mungu atasimama kama hakimu. Kipengele chetu cha pili kinasema waumini wa Agano la Kale walionewa. Tutaendea kweli kuu inasema kwamba Mungu ni hakimu wa haki kwa kadiri ya matendo ya mtu. Kweli kuu inasema kwamba Mungu ni hakimu wa haki kwa kadiri ya matendo ya mtu. Maandiko yetu ya somo nimekwisha kutaja pale, yako hapo juu. Mstari wetu wa kukumbuka Malaki 3:5. Tusome hapo kwenye mstari wetu wa kukumbuka Malaki 3:5.
Malaki sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Amin. Huo ndio mstari wetu wa kukumbuka. Nitaanza na utangulizi. Utangulizi unasema hukumu ya Mungu ni ya haki kabisa kwa kadiri ya matendo ya kila mtu, wala Mungu hatamwonea mtu. Nabii Malaki anajibu maswali ya Waisraeli kuhusu lawama zao juu ya watu wa mataifa jirani kwa kuwa wana maendeleo mazuri wakati wao wanapata shida. Wanamlalamikia kwamba Mungu hawatendei haki wakati mataifa mengine hayakufanya bidii yoyote wa kushika sheria ya Mungu, lakini Waisraeli walikuwa watu wa haki. Hapa tunajifunza kwamba hukumu ya Mungu juu ya Israeli. Tunaona kwamba Nabii Malaki alikuwa anatoa unabii kwa ajili ya Israeli, kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaona kwamba Mungu hatendi haki juu yao wao wenyewe. Walikuwa wakinung'unika au wakimlalamikia Mungu kwamba Mungu amewaacha, kwamba Mungu hatendi haki juu yao. Wakawa wanaona kwamba mbona watu wa mataifa wasiomjua Mungu wanaendelea vizuri, maisha yao yako vizuri, mbona wao walioshika haki ya Mungu, mbona maisha yao hayako vizuri? Ina maana wakaona kwamba Mungu hatendi haki juu yao. Lakini tunaona kwamba Mungu yeye anasema kwamba yeye anatenda haki au anahukumu kwa haki. Mungu hawezi akaonyesha upendeleo kwa kitu chochote. Mungu wetu anatoa haki kulingana na jinsi ya matendo ya mtu, kwamba yeye maisha yake amejitoaje mbele za Mungu. Kwa hiyo wao walikuwa na manunguniko wakimlalamikia Mungu kwamba Mungu mbona hatendi haki? Mbona watu wa mataifa wasiomcha Mungu, wanaoabudu miungu, mbona maisha yao yako vizuri? Mbona Bwana amewabariki? Walikuwa wanaona hivyo kwa mtazamo wao kwamba Mungu labda ana upendeleo, kwamba wao wamejitoa kwa ajili ya kushika amri za Mungu, kwamba maisha yao wanatenda haki mbele za Mungu. Wakawa wanaona kwamba hawa mataifa, watu jirani, maisha yao yako vizuri. Kwa hiyo Mungu mbona hatoi haki, au Mungu mbona amewaacha wale waendelee kuwa vile kuliko wao?
Lakini tunajifunza hapa kwamba Mungu hana upendeleo, yeye anatoa haki. Amina. Tuangalie ile Malaki 2:17. Tusome hapo. Malaki 2:17.
Malaki sura ya pili mstari wake wa 17, neno la Bwana linasema, mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi?
Amina. Tunasikia maneno ya wana wa Israeli walipokuwa wakisema mbele za Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba Malaki akawa anawaambia kwamba mmemchokesha Bwana. Wanajiuliza tumemchokesha kwa namna gani? Kulingana na yale malalamiko waliokuwa wakinung'unika kwamba Mungu amewaacha, Mungu hawatendei haki, lakini watu wa mataifa Bwana yupo pamoja nao. Akawa anasema kwenye neno lake kwamba Mungu, wana wa Israeli walikuwa wanaona kwamba Mungu anafurahia yale maisha ya watu wa mataifa, anafurahia yale maisha waliokuwa wanaishi, maisha ya kutokumtii Mungu, maisha ya kuto kumtegemea Mungu. Maana watu wa mataifa kipindi hicho walikuwa hawatembei sawa na Mungu, walikuwa wanaabudu miungu, lakini wao walikuwa wanaona kwamba Mungu labda anawapendelea wale watu wa mataifa. Naeleweka wana wa Mungu? Kwamba walikuwa wanaona kama Mungu anawapendelea wanapoona maisha yao wanaoyaishi na wale wa mataifa ya jirani, wakawa wanaona kwamba kuna upendeleo mkubwa sana wa Mungu, lakini Mungu hana upendeleo na Mungu anahukumu kwa haki. Amina. Tukiendelea kusoma hapa, ina maana Mungu akaanza kunena nao kwamba yeye hatakuja kuhukumu tu wale mataifa, anahukumu mpaka taifa la Israeli. Maana yeye anachotaka kuangalia haki, sio kwamba kuitwa taifa la Mungu basi wao wana haki, na wengine walikuwa bado ni wana wa Israeli, lakini walikuwa hawatendi haki ya Mungu. Amina. Lakini kwa kibinadamu wao walitaka waone kwamba ile hukumu itolewe kwa mataifa tu, kwamba wao ni taifa la Mungu, Mungu amewachagua wao. Kwa hiyo wakawa wanaona kwamba Mungu ana upendeleo, lakini Mungu hana upendeleo. Hapa anasema Malaki anajibu kwamba endapo Waisraeli wanataka haki watapata haki, lakini lazima watambue kwamba haki ya namna hiyo itafanywa kwao na kwa majirani zao wa kipagani pia, kwamba ile haki waliokuwa wanaitaka wao, sio kwamba wao walitakiwa haki iwe kwao tu. Hapana. Hata kama tunajifunza kwamba unaweza ukawa unaona kwamba hawa wanatenda dhambi, hawa maisha yao hayampendezi Mungu, mimi ninamcha Mungu, kwamba je, unatenda sawa na neno la Mungu? Kwamba kweli unayo haki mbele za Mungu? Kwa hiyo hawa wana wa Israeli walikuwa wanajihesabia haki kwamba wao wana haki, lakini wale watu wa mataifa ya Malaki kwa wana wa Israeli kulingana na malalamiko waliokuwa nayo. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba haki itendeke tu kwao, waone kwamba wao Mungu awe pamoja na wao, kwamba waone baraka za Mungu juu yao, kwamba wao walikuwa hawajihesabii kwamba na wao kwenye maisha yao wanamkosea Mungu. Lakini tunaona kwamba majibu ya Malaki nabii akawa anatoa majibu kwamba Mungu atakuja kuhukumu kila mmoja kulingana na matendo yake, kwamba yeye anatenda haki, hana upendeleo. Na akasema kwamba atakuja Masihi Yesu Kristo kwa ajili ya hukumu, kwa hukumu watu. Atahukumu wa mataifa, atahukumu na wana wa Israeli. Lakini akasema kwamba kabla ya kuja Kristo atatangulia Yohana Mbatizaji kunena habari za Yesu Kristo. Amina. Kwamba Yohana Mbatizaji angetangulia kwa ajili ya kuja kusema habari za Yesu Kristo. Yeye alikuwa ni mtengeneza njia, kuwaelekeza watu kwamba wanatakiwa waishi kwenye maisha ya namna gani, kwamba waishi kulingana na neno la Mungu, Wasiwe na lawama mbele za Mungu. Kumbe haitakiwi kumnung'unikia Mungu, au sitakiwi mimi kujihesabia haki mbele za Mungu. Yeye Mungu anatoa hukumu ya haki. Kwa hiyo waliona kama wao wameachwa. Kwa hapa tunajifunza kwamba kuja kwa Yesu mara ya kwanza na ya pili kunaungana katika vifungu hivi. Yaani ile ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza alipokuja duniani, alipozaliwa kwa ajili ya ukombozi, na atakapokuja kwa ajili ya kuchukua kanisa. Kwa hiyo vimeungana katika vifungu hivi, tukisoma ile Malaki 3:1-5. Kwa hiyo inaongelea kwa habari ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza, alishakuja tena, na kurudi kwa Yesu mara ya pili kwa ajili ya kuja kuchukua kanisa lake. Ukisoma kwenye ile Malaki, wewe unaweza tukasoma.
Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Mstari wa 5. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Amin. Haya yalikuwa ni maneno ya nabii Malaki, alisema na wana wa Israeli kwambia atakuja mhukumu wa haki ambaye Mungu atamtuma kwa ajili ya watu wote, ambaye atakuja yeye atasimama ahukumu kwa haki. Amina. Ambaye alikuwa angetangulia Yohana, angefuatia Yesu Kristo, ili kwamba aje aonyeshe kwamba wanatakiwa waishije, wasiwe na lawama kwamba Mungu labda anapendelea watu wengine. Kwa hiyo yeye ndiye mhukumu wa haki. Twende kwenye somo, kwenye vipengele vyetu vya somo. Asema Mungu atasimama kama hakimu. Kwenye yale maandiko yetu ya somo yote tumekwisha kuyasoma kama tunaenda pamoja. Amina. Tumeshasoma, kwa hiyo nitaendelea kwamba Mungu, hukumu ya Mungu juu ya Israeli, kwamba Mungu atasimama kama hakimu. Asema yeye ndiye muumbaji wa wanadamu na ni mtawala wa ulimwengu, pia ni hakimu mkuu. Hukumu yake siku zote ni ya haki, kwa sababu inalingana na kanuni zake kamili. Anasema lakini pia ni mwenye huruma, kwamba Mungu yeye atasimama kama hakimu, maana yeye ndiye aliyeumba wanadamu wote. Sisi tumeumbwa na Mungu. Ina maana hata wale wana wa Israeli waliokuwa wanaona kwamba Mungu amewaacha au Mungu hawatendei haki, Mungu anatendea labda anawatendea haki wale wa mataifa, wote wameumbwa na Mungu, kwamba wanadamu wote wameumbwa na Mungu, na Mungu atasimama kuhukumu wanadamu kulingana na matendo ya kila mtu. Hawezi akamwacha mtu hivi hivi kwamba anatenda mabaya basi Mungu labda afurahie yale maisha ya mtu anayeishi. Hapana, yeye atasimama kama hakimu Na atahukumu kwa haki. Hapo hapa anasema kwamba lakini pia ni mwenye huruma. Ukisoma ile Zaburi 9 mstari wa 8, Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Ndio maana alihurumia ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Mungu hapendi kuona wanadamu wanaangamia kwenye maisha ya dhambi. Anatamani kila mmoja amgeukie Kristo kwenye maisha yake, aachane na maisha ya utumwa. Soma Zaburi.
Zaburi sura ya 9 mstari wa 8, neno la Bwana linasema, naye atauhukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili.
Amina. Anasema kwamba yeye atahukumu ulimwengu kwa haki na ataamua kwa adili. Amina. Yaani yeye atahukumu kwa haki. Mimi mwenyewe nitasimama mbele za Mungu, Bwana atanihukumu. Kama maisha yangu hayapendezi mbele za Mungu, Bwana anatoa hukumu ya haki. Kila mmoja atasimama mbele za Mungu. Mungu hawezi kuangalia kwamba huyu mtu ni mwache au kulingana na maisha anayoishi yeye, kama mwanadamu anavyoona kwamba mimi niko sawa mbele za Mungu, lakini Mungu atasimama kuhukumu kwamba kila mmoja atapewa kulingana na maisha yake aliyoishi akiwa duniani. Kwa hiyo alikuwa anatoa ufafanuzi kwa ajili ya wana wa Israeli kwamba ili wajue wasiendelee kunung'unika mbele za Mungu na kuonyesha lawama ambazo hazina sababu mbele za Mungu, kwamba yeye Mungu anahukumu kwa haki. Anasema hukumu ya kweli ni utambuzi wa tendo, halafu mambo haya mawili hayawezi kutenganishwa. Jambo la kwanza ambalo anasema hakimu anafanya na kupambanua kati ya yale yaliyo ya haki na yale yasiyo ya haki, kwamba lazima yule anayehukumu lazima apambanue kwamba hili jambo ni la haki na hili jambo sio la haki. Tukichukulia tu mfano wa kawaida, hata kama mtu ana kesi yuko mahakamani, yule hakimu ataangalia maelekezo ya watu wawili, kila mmoja atajieleza kwamba mimi huyu mtu ninamdai haki yangu au amenidhulumu kitu changu. Atasikiliza maelezo ya huyu aliyeenda kushtaki na mdaiwa. Hakimu ataenda kuangalia kwamba nani mwenye haki, atapewa haki yake. Asiyokuwa na haki ataonyeshwa kwamba wewe hukumu yako hii kwa hili kosa ulilolitenda. Hawezi akaamua kwamba asitende haki. Amina. Kwa hiyo na Mungu wetu anatenda haki, anaamua kwa haki, hawezi akapendelea mtu yoyote. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tuwe makini tunavyoendelea kumtumikia Mungu kwenye maisha yetu. Tusijihesabie haki kwamba Mungu yeye anajua mimi ninamwabudu yeye au ninaabudu kanisa fulani, lakini maisha yangu hayampendezi Mungu. Yupo mwenye haki ambaye atasimamia haki na anahukumu kwa haki. Amina. Kwa hiyo kama wana wa Israeli walipata majibu yao. Taendelea. Asema na kusudi la tendo hili ni kumwadhibu mtu aliyekosa na kumtetea mtu aliye na haki, kwamba yeye atasimama. Kuna maneno ya kusoma ni mengi hapa, maandiko ni mengi sana, kwamba yeye ataenda kusimama, atamtetea yule mwenye haki, na kama mtu hana haki, yeye atamwadhibu. Amina. Hiki kilikuwa kipengele chetu cha kwanza. Twende kwenye kipengele cha pili, kinasema waumini wa Agano la Kale walionewa, kwamba kwa kipindi kile sasa waumini wa Agano la Kale walikutana na maonezi mengi kwenye maisha yao waliokuwa wanaishi. Ndio maana kumbe ilikuwa inawapelekea wanakuwa na manung'uniko mengi.
Wanakuwa wanaona kwamba mbona hapa kuna upendeleo. Kwa hiyo walikutana na kuonewa. Nasoma hapa kwenye kipengele anasema waumini wa Agano la Kale walionewa mara nyingi, walitazamia hukumu ya Mungu, ingawa walionewa, walijua kwamba walikuwa na haki, lakini kwa sababu ya uharibifu na mambo ya rushwa mahakamani kama ilivyo leo, hawakuwa na njia ya kusikilizwa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba waumini wale walionewa sana wa Agano la Kale. Kwa sababu gani? Kulikuwa hakuna haki inayotendeka kwa kipindi kile, hawatendei haki. Yaani walikuwa na maonezi makubwa sana. Ina maana tangu tulipokuwa tukijifunza hivi vitabu vya Sunday School, tulikuwa tunaona kwamba walikuwa watu wanakuwa na maonezi makubwa sana. Yaani rushwa ilikuwa imetawala sana kwa kipindi kile. Walikuwa wakienda mahakamani, kama huna fedha mtu hawezi akakusikiliza. Amina. Kwa hiyo kile kilikuwa kinawapa tena ugumu sana kwenye maisha yao. Wakawa wanaona kwamba Mungu mbona hatutetei? Sisi ni taifa lake, mbona ametuacha? Kulingana na maisha waliokuwa wanaishi. Hapa mwalimu wetu anaelekeza, nilipokuwa nikisoma anasema hata hivi leo maisha tunayoyaishi haki haitendeki, rushwa imezidi. Kwa hiyo kama mtu akiwa hana ile mali au ile fedha ya kutoa ili kwamba naye apatiwe haki, alikuwa anakuwa mnyonge, yani haki yake haipatikani. Hata kama ana haki, lakini ilikuwa haionekani kwamba naye atendewe haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana kitu cha kutoa kwenda kugonga. Amina. Ilikuwa inasumbua mno. Walikuwa wanafanya, wanaweza kwamba mtu anaweza akanyang'anywa hata mali yake, lakini haoni ule msaada wa kusaidiwa kwamba na mimi nipate msaada, ikawa ni ngumu. Kwa hiyo waliishi kwenye maisha ya kuonelewa sana, yaani walitamani sana wapate haki, lakini wakawa hawapati haki. Ndio maana wakawa wanajua kwamba tunayemtegemea sisi ni Mungu. Mbona Mungu hatutetei? Mbona Mungu haonyeshi hukumu kwa hawa watu? Bwana asifiwe. Ndio maana tunajifunza kwenye neno la Mungu kwamba wana wa Israeli walipoambiwa kwamba atakuja mfalme, atazaliwa mfalme wa Wayahudi, walitegemea kwenye maisha yao kwamba Yesu anakuja kuhukumu au atakuja kuwatetea kulingana na mazingira yale waliokuwa wanaishi. Ndio lilikuwa wazo lao kwamba na sisi tupumue, tupate mtu wa kututetea. Kumbe kwa kipindi kile Yesu alikuwa haji kama mhukumu wa kuhukumu haya ya kibinadamu, alikuja kama Yesu alikuja kwamba kuwakomboa wanadamu. Amina. Lakini wao walikuwa wanategemea kwamba Yesu akija, huyu mfalme anaosema atazaliwa, atakuja kututetea, maana sisi tunapitia kwenye magumu mengi. Walikuwa wanakosa msaada, maana rushwa ilikuwa imetawala mno. Taendelea, anasema masumbufu na mambo ya rushwa mahakamani kama ilivyo leo. Hawakuwa na njia ya kusikilizwa na hivyo hawakuwa na njia ya kupatiwa haki yao. Walitazamia wakati ambapo Mungu angewapatia hukumu ya kweli, ambao angebadilisha kati ya haki na uovu, ili wahesabiwe haki na wahukumu na kuadhibu watesi wao. Kwa hiyo walikuwa wanategemea kabisa kwamba Mungu asimame katikati yao, awasaidie, aonyeshe hukumu juu ya wale watesi wao. Ukisoma ile Zaburi 98, samahani, ngoja. Zaburi 98:8.
98:8. Zaburi ya 98 mstari wake wa 8 inasema, mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha. Amen. Niendelee.
Ruka, soma na ule mstari wa 12.
Mstari wa 12 naishia mstari wa 9.
12.
12.
Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila hizo hizo walizoziwaza.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba wale walikuwa hawatendei haki wana wa Israeli. Twende kwenye kipengele kingine, anasema waumini wa Agano Jipya walionewa. Hapa tulikuwa tunajifunza wale wa Agano la Kale kwamba waumini wa Agano la Kale walipitia kwenye misukosuko, na wale waliokuwa kwamba wengine walikuwa wamewaajiri wafanyakazi majumbani, lakini hata kuwalipa mishahara yao walikuwa hawalipi, yaani kulingana na maisha waliokuwa wanaishi, maisha ya kuonelewa sana. Hao walikuwa ni wa Agano la Kale. Twende kwenye Agano Jipya kwamba waumini wa Agano Jipya walionelewa, kwamba waumini wa Agano Jipya pia walionelewa na kuudhiwa. Walitazamia siku ambayo Mungu angeangalia kati kwa hukumu yake, akawatetea nafuu kwa hukumu yake na kuadhibiwa watesi wao. Tunaona kwamba hata Agano la Kale, Agano Jipya, wanafunzi wa Yesu Kristo nao walipitia kwenye masumbufu mengi sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na wao walipitia kwenye kuteswa, walipitia kwenye kunyanyaswa, na wao walisumbuliwa mno kwa Agano Jipya. Tukisoma ile Wathesalonike wa pili 1:4 hadi 8. Pili
Wathesalonike wa pili sura ya kwanza
sura ya kwanza mstari wa 4 hadi 8.
tasoma. Hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mliyo nayo katika adha zenu zote na dhiki mnazozistahimili. Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake, katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu. Amen.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasoma kwenye Wathesalonike wa pili
Moja.
1:4 hadi 8, tunaona kwamba hata wale waumini wa Agano Jipya kipindi cha Yesu wamekuja wameokoka, ina maana na wao wamepitia misukosuko mingi. Tunapojifunza kwenye neno la Mungu, walipitia majaribu. Kwa hiyo kumbe kule walipokuwa wanaendelea kupitia kwenye yale majaribu na wanaendelea kusimama katika haki, kwamba yeye atakayekuja kuhukumu wale ambao walikuwa wanawaonea wale waumini au wale waumini wa Yesu Kristo, ambaye atakuja kutoa haki ni Yesu peke yake. Yeye ndiye mhukumu wa wasiomjua Mungu. Amina. Walipitia kwenye majaribu lakini walistahimili, walipitia kwenye ziki lakini waliendelea kumcha Mungu kwenye maisha yao, waliendelea kumtumikia Mungu, hawakukata tamaa, hawakuvunjika moyo, waliendelea kumtegemea Mungu kwamba yeye ndiye mtetezi wao, kwamba yeye ndiye atakayewatetea kulingana na mazingira wanayoyapitia. Walikuwa wakimwangalia Bwana atende muujiza juu ya maisha yao, kwamba yeye ndiye mtetezi wa haki, yeye ndiye atakayesimama katikati yao kuwatetea, na yeye ndiye atakuja kuwahukumu. Sisi hatuwezi tukamhukumu mtu kwamba amenikosea basi na mimi nitafanya hivi. Sisi tunatakiwa kwamba kuendelea kumtegemea Mungu kwenye maisha yetu, hata sisi. Na 3:17.
Yohana sura ya 3 mstari wake wa 17, neno la Bwana linasema, Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen.
Amin. Kwamba Mungu hakumtuma mwana aje ulimwenguni kwa ajili ya kuhukumu tu. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba Yesu yeye ni mtu wa huruma, kwamba yeye hakutumwa na Mungu kuja kuhukumu ulimwengu. Ilikuwa haina haja ya Yesu kuja duniani apitie mateso yote hayo kwa ajili ya kuhukumu. Hapana. Ina maana yeye ametumwa ulimwenguni kwa ajili ya kuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao, wawekwe huru, waendelee kumtumikia Mungu akiwa huru, wawe na uhakika na maisha yao kwamba tunamwendea Mungu, ninachokiabudu niko sahihi. Amina. Kwamba yeye ametumwa kwa ajili ya ukombozi, kumkomboa mwanadamu na dhambi zake, kwamba awekwe huru, aishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, asiendelee kuishi tena kwenye utumwa. Habari za kuishi kwenye utumwa sio. Kwa hiyo ndio ilikuwa makusudi ya Mungu kumtuma Yesu Kristo. Anasema wakati wa kuja kwake mara ya pili atatekeleza kazi ya Mungu ya hukumu. Kwamba akishakuja tena ile kurudi kwa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Mara ya kwanza amekuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Akirudi mara ya pili anakuja kutekeleza ile kazi aliyotumwa na Mungu kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu au kuwahukumu wanadamu. Bwana asifiwe. Akishakuja mara ya ngapi? Ya pili. Mara ya kwanza ameleta neema ya wokovu, kwamba kila atakayemwamini Kristo hayuko chini tena ya hukumu. Maisha yake hahukumiwi, anakuwa na haki. Lakini akirudi mara ya pili, kinachofuatia ni hukumu. Atakuja kumhukumu mtu kulingana na matendo yake aliyoyatenda akiwa hapa duniani, kwamba je, maisha yake yalikuweje? Alimpendeza Mungu au aliishi akijua kwamba labda hukumu haipo hapa duniani? Maana wengine wanasema kwamba hakuna hukumu, kwamba hakuna, ukishakufa jambo lako limeisha, kwamba hukumu haipo. Lakini kwamba akirudi mara ya pili, tujue kwamba anakuja kuhukumu, kutimiza ile kazi ya Mungu aliyemtuma. Maana ameweka neema kwa watu, lakini bado hawajampokea Kristo kwenye maisha yao. Inasema ingawa makusudi ya kuja kwake Yesu mara ya kwanza hayakuwa hukumu, lakini matokeo yake kwa maana fulani yalikuwa hukumu ya watu watakapokutana naye. Kwamba nimeelezea kwa mara ya kwanza hakuja kwa ajili ya hukumu, ila mara ya pili atakuja kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo tunatakiwa au wanadamu sisi ambao tunajua na Sayuni, kwa hiyo hatavumilia uovu uliokuwa unafanywa na makuhani na watu wa Yuda. Yeye atachukua hatua kali, hukumu ya haki dhidi ya waasi, kama vile moto uyaushao chuma. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anasema kwamba Mungu anapenda Yerusalemu na Sayuni, lakini anachotakiwa kuangalia kwamba yeye atakuja kuhukumu. Hataki kuona kwamba ule uovu uendelee kutendeka, atahukumu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu anayehukumu. Maana hata kwenye hitimisho yanakuwa kwamba yanajirudia kwamba yeye amekuja mara ya kwanza kwa ajili ya wokovu, kuwaokoa watu, mara ya pili atarudi kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki. Mwenye swali karibu. Somo langu litakuwa limeishia hapa.
Tunayo tuliojifunza asubuhi ya leo, tunataka kuwashirikisha wazazi. Tuwasalimie wazazi.
Bwana Yesu asifiwe wazazi.
Ehe. Kichwa cha somo kinasemaje?
Kumshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu ndio kichwa chetu cha somo. Maandiko ya somo.
Maandiko ya somo.
Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19.
Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Kuna faida gani za kumshukuru Mungu? Tumejifunza faida tatu kwa ufupi. Faida ya kwanza ya kumshukuru Mungu,
Kwa mnyenyekevu na hofu ya Mungu.
unakuwa mnyenyekevu na hofu ya Mungu. Faida ya pili ya kumshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu kwa kile ulichoshukuru.
Faida ya pili ya kumshukuru Mungu. Faida ya pili ya kumshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu kwa kile ulichokiomba.
Faida ya pili ya kumshukuru Mungu. Faida ya pili ya kumshukuru Mungu.
Kupata zaidi ulichomshukuru Mungu.
Bariki. Unapata zaidi ya kile ulichokishukuru. Faida ya tatu ya kumshukuru Mungu,
Unatangaza ukuu wa Mungu mbele za watu.
unautangaza ukuu wa Mungu mbele za watu. Unaposhukuru Mungu mbele kwa matendo makubwa aliyokutendea, unautangaza ukuu wa Mungu mbele za watu. Wakoma wangapi waliponywa?
10.
Wakoma 10. Wangapi walirudi kumshukuru Yesu? Wangapi walirudi kumshukuru Yesu? Kuna mtu hajajibu muda mrefu. Lechi
1.
mmoja ndiye alikuja kumshukuru Mungu katika watu 10 walioponywa ukoma. Yesu alishangazwa na jambo gani? Kitu gani kimshangaza Yesu? Mikono sioni vizuri. Kilichomshangaza Yesu kitu gani?
Wakoma 10 walipona, lakini mmoja ndiye aliyemshukuru.
Yaani Yesu alishangazwa watu 10 waliponywa ukoma, lakini ni mmoja tu alikuja kumshukuru Mungu. Aliyerudi kumshukuru Mungu alikuwa taifa gani?
Msamaria mwema.
Aliyekuja kumshukuru Mungu alikuwa taifa gani?
Msamaria.
Msamaria. Haya ndiyo tulijifunza siku ya leo. Tumewashirikisha wazazi na Mungu awabariki.
Naomba